أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu Waislamu, katika mada tuliokuwa nayo yana ni mada ambayo tulikuwa tuzungumzia misingi muhimu inayojengewa juu lake dola ya Kiislamu. Misingi yenyewe nilizungumzia ni minne, mpaka serikali kabla ya kuangalia mtawala wake au watawala wanaotawali, wabunge, katiba na sehemu zote za serikali, ili tuweze kuihukumu kwamba serikali hii ni ya Kiislamu au si ya Kiislamu, ni lazima iwe itatembea katika misingi minne. Msingi wa kwanza nilinena ni daulatullah au hukumatullah. Serikali ni ya Mungu na utawala ni wa Mungu, na msingi huu wamaanisha kwamba serikali hii ni anayegawanya utawala ni Mwenyezi Mungu, anaoweka sharia ni Mwenyezi Mungu, anaotiiwa ni Mwenyezi Mungu, na hata tunapomtii mwanadamu twamtii tini ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa pili tukanena ni hukumatul insan. Katika kipindi ambacho kwamba tuamini serikali ya Kiislamu ni ya Mungu, tuamini kwamba utawala wa Mwenyezi Mungu waendeshwa na mwanadamu kwa amri yake Mwenyezi Mungu na kwa matakwa yake na kwa idhini yake. Pale alipomwambia ya Daudu inna ja'alnaka fil ardi khalifatan fahkum baina nasi, mpaka mwisho wa aya. Amwambia e Daud, Mwenyezi Mungu amkhutubu Nabii Allah Daud, e Daudi, sisi ndio tumekupa wewe utawala wa ukhalifa katika ardhi ili upate kuhukumu baina ya watu. Kwa hivyo Daudi alikuwa mtawala, na utawala ule alipewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona hata wale walokuwa wakitaka mtawala walikuwa hawendi kumtaua, walikimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tupe na sisi mtawala. Wale walipotaka mtawala waambia ij'al lana malikan, tupe na sisi mfalume tupate kupigana. Bani Israila wale. Nabii Allah Musa baada ya kwamba yeye amepewa utawala na amepewa jukumu la kufanya da'wa na tabligh, ende kwa Firaun, akamwambia idhhab ila Firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun, yeye amepotea Na ametusa mipaka. Alinena yeye akiangalia Firaun, wazungumza wewe kwa lugha za ulimwengu wa leo utakuja uzungumze ni super power. Kama wewe uambiwe sasa yao toka uende ukapambane na Amerika, toka uende ukapambane na nani? Na Bush. Nabii Musa mtu peke yake dhaifu, ndio akamwambia Mwenyezi Mungu, kazi ni ngumu, mimi nataka kukuomba unitaulie tena kiongozi wa pili, tushirikiane ndio tuweze kuifanya kazi hii. Hakuinuka tukataua kiongozi, wala hakukupigwa kura. Alimwambia Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Amwambia mwanzo, ya Rabbi, umenipa kazi mzito, ni kazi yataka moyo wa kuangata, kazi ya kupambana na Firaun. Kwa hivyo kitu cha kwanza akamwambia Rabbi shrah li sadri, e Mola nikundua na mimi kifua changu kiweze kuangata mazito kama haya. Taban Nabii Allah Musa aliomba jambo hili na mtume alipoa. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume, alam nashrah laka sadrak, hatukukundua kifua chako. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri, unisahilishie na mimi jambo langu hili, jambo zito kupambana na Firaun. Wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani, na uniondolee kifundo cha ulimi wangu. Sababu yasemekana Nabii Allah Musa alikuwa una kama kitembe kwenye ulimi, na wengine hunena sababu yake ni lile kaa la moto aloakia alipokuwa mtoto, tunda kaa akaakia. Kuna kisa kirefu, sitaki kutoka kwenye mada, alipowekewa akaakia, kwa hivyo ilimchoma. Kwa ufupi, haya ni masala huzungumzwa, lakini kwa ibara nyingine Nabii Allah Musa hakuwa mfasaha wa ulimi, ndio akamwambia wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ili wapate kufahamu maneno yangu. Na ndio utapata katika aya nyingine amwambia mwete Harun, kwa sababu innahu afsahu minni lisana, sababu Nabii Allah Haruni ni mfasaha zaidi wa ulimi, kwa hivyo ataathiri katika kumuongoza Firauni kuliko mimi. Ndio akamwambia wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ili wapate kufahamu neno langu. Waj'al li waziran min ahli. Hapa ndipo ninapopataka mimi. Mwambie Mola, kama ulivyonitaua mimi na kuomba unitaulie na mimi waziri, waziri msaidizi yani, kutokamana na ahli zangu. Kwa hivyo utawala waregeshwa kwa Mungu. Mungu ndo atoa, si watu wanaotoa utawala. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, taulia na mimi Harun, ushdud bihi azri, mjalie huyo Harun atakuwa ni mwenye kunitia nguvu, kunifunga mimi kibobwe, masombo kwa lugha za kikwetu za Kiswahili, kujifunga masombo ili niweze kusimama mbele ya Firauni kumkabili, kumwambia kwamba wewe uko kwenye batil, wewe si Mungu, bali Mwenyezi Mungu aloniumba wewe, alokuumba wewe na mimi ndo anaostahiki kuabudiwa. Hayo yote yatuonesha kwamba Mwenyezi Mungu aendesha utawala wake kupitia kwa binadamu. Huu ni msingi wa pili tulizungumza kwa urefu wake. Jana tulisikilia katika msingi wa tatu, tulinena ni daulatullah, ni daulatul insan, ni daulatul akhlaq. Hapa ndipo mahala tulipo simama kwamba Uislamu waamini dola yake yajengwa juu la msingi wa maadili. Maadili. Ikiwa hakuna maadili, hakuna Uislamu, hakuna serikali. Na hapa ndipo kipimo bora cha kutofautisha kati ya dola inayokwenda kimisingi ya Kiislamu na kati ya dola ambayo haiendi kimisingi ya Kiislamu. Maadili.
Na kweli mara nyingi maadili yana shida, sikatai mimi. Jamaa hukwambia siasa hizi ustadhi, ukitaka sisi twende na maadili na nini tutamalizwa. Huruka majembe tu, huruka. Lakini yataka tusome tarikhi yetu. Siku moja, yani nafikiri nilieleza kwa urefu kadhia ya Muawiya na Amr ibn al-As. Siku moja Amr ibn al-As amuuliza Muawiya, vipi tutamshinda Ali ibn Abi Talib? Silaha gani tutaitumia tumshinde? Muawiya akamwambia, tuna silaha muhimu sana anayo mwenyewe Ali ibn Abi Talib, sisi tutaitunda tummalizie nayo. Wakamwambia silaha gani? Akamwambia adalatuhu, bas uadilifu wake, uadilifu wa Imam Ali ndio sisi tutautumia tummalizie. Na waqi'an kidunia walimaliza Imam Ali kwa uadilifu wake kisiasa, lakini Imam Ali hakuwata uadilifu wake hata kama ameshindwa kisiasa, hakuwata kabisa, mpaka ikafika wakati kukatoka propaganda katika ulimwengu wa Kiislamu kwamba Ali la ilma lahu bisiasa, kwamba Ali bin Abi Talib hajui siasa. Kaenezwa propaganda hii kwamba hajui siasa kabisa, kwa sababu hajui kuteza mitezo hii. Mpaka mmoja akamwendea katika wampendao Ali bin Abi Talib akamwambia, ya Ali, sikizani kama lugha zetu za leo, ya Ali, ni kweli uadilifu, maadili, lakini dhuruf hazikubali. Ulimwengu hunu, ulimwengu wa watu kununuliwa, ulimwengu wa watu ambao hawaoni, ulimwengu huu tabu wewe kwenda namna hiyo. Sasa amwambia Muawiya, nunua watu. Muawiya gawanya pesa. Kwa nini na wewe hii Baitul Mali ulionayo, pesa za dola ya Kiislamu zigawe? Angalia zile zitwa muhimu muhimu ambazo utaweza kuzishika, ndio utaweza kufaulu. Bila hivyo huwezi kufaulu. Angalia Imam Ali amjibu vipi bwana huyo anayemshauri katika mambo kama haya. Asema, amwambia, atamuruni an atluba an-nasra biljawr, nyinyi mwaniamrisha mimi ni utake ushindi kupitia udhalimu? Yani chombo ambacho kitanifikisha mimi kwenye ushindi kiwe ni chombo cha nini? Cha udhalimu. Atamuruni an atluba an-nasra biljawri fi man wulitu alayhi, kwa kuwadhulumu wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amenitawalisha yulao. Wallahi la aturu bihi ma samira samirun wama amma najmun fi samai najma, siwezi na hapa kwa Mwenyezi Mungu ule alioniweka mimi mahala hapa pa kuwatawali, siwezi kwenda jongo kabisa kulingana na maadili yangu. Msimamo wangu umeekelea ni hapa ni hapa. Atakaye kwenda kuvuli ende, atakaye kwenda kushoto ende, yatanipekee hapa nilipo, lakini siwezi kukiuka maadili yangu na misimamo yangu. Lau kana almalu li lasawaitu bainahum, lau haya mali licha kuwa ya baitul mali ya dola, kama ilikuwa ni yangu ya mfukoni mwangu, ningegawanya sawa baina ya raia. Fakaifa wa innamal malu malullah, vipi ikiwa mali haya mali ya Mungu wewe wataka niyatumie kununulia watu na kuvundia watu zitwa? Ndio siasa ya Kiislamu, siasa inayojengwa kwenye maadili, siasa ambayo kwamba yakataa fikra wanayoita fikra ya mekafilili, fikra inaonena alghaya tubariru alwasila.
La, katika Uislamu alghaya la tubarriru alwasila. Unajua maana alghaya tubarriru alwasila? Yani lengo likiwa ni takatifu, tumia silaha yoyote, si maadamu lengo ni takatifu. La, hatuendi namna hiyo. Hakuna alghaya tubarriru alwasila. Haitokuwa bwana mimi ndio kusali msikitini, nimekosa ndia ya kufikia msikitini, lakini si ndio kusali, basi tujepe gari, Mungu tatusamehe, kisha tutamrudishia mwenyewe. Si maadamu tumeijepa gari, hatuendi kuzini, twenda wapi? Twenda kusali msikitini. La, Uislamu wakwambia swala yako pia Mungu haitaki, sababu Mungu hataki swala inaofikiwa kwa malengo, kwa nyasila za udhalimu. Kwa hivyo wakwambia alghaya la tubarrirul wasila, lengo halihalalisi wasila wa kufikia kwenye ule lengo, kwamba waweza kutumia chombo utakacho. Hasha wakalla. Kama leo utazipata vitu kama hizi katika siasa zetu, ukitaka mifano utayapata tele, yani za zamani na za sasa. Hapa utakuta wakati wa siasa zilikuwa zicheche, siasa ya watu wamekuwa marehemu sasa yao Mzamilu na Madhubuti, na ikawa umma umegawanyika, huvutanwa kisiasa. Ikafika wakati watu wakaona sisi kuweza kummaliza huu bana, yani Madhubuti, kukatukuliwa karatasi zikachorwa. Karatasi zile wakachora watu watukufu wa Amu wakati ule, kama Said Ali Badawi na mwanamke alokuwa akitukuzwa Amu, shangazi mtoto, kwamba tukishinda tutamvua shuga sijui shangazi mtoto, na Said Ali tavuliwa kiemba chake kitupe kwa huko. Kisha zile karatasi zikasambazwa barabarani. Ule alioziandika karatasi zile kwamba zatoka kwa watu wa Madhubuti kumtukana Said Ali, yeye ni mtu wa Mzamilu na yeye amtukuza Said Ali, lakini ikabidi kwa sababu hatuwezi kummaliza Madhubuti ila tuende katika hii, tutumie silaha yoyote. Hii ndio katika hiyo alghaya tubarirul wasila. Zile si siasa za Kiislamu. Au kama yuzi, mbali na misimamo yetu, tuko kwa Balala, hatuko kwa Balala, tuko kwa Taib, tuko kwa ODM, mbali na misimamo yetu, utakuta kama yuzi yale makaratasi yametupwa mabarabarani, Raila na Balala wapiga na makamama, kisha kukaandikwa yale yaliyoandikwa pale chini. Yale yaweza kuwa ni yoyote, lakini yale ni kinyume na maadili ya Kiislamu. Yawe yatatumikia malengo yoyote ya kikampeni, hata yawe malengo yenyewe ni matakatifu kiasi gani, wasila ulotumiwa ni wasila ambao kwamba si sawa, haiendi vile. Na haya ndio anaotuambia al-Imam Ali, nahnu qaumun la natlubu an-nasra biljawr, sisi ni watu hatujengi ushindi wetu juu ya misingi ya udhalimu. Sisi ni watu hatuweti uadilifu kwa gari la udhalimu, hatupakii uadilifu kwenye lori la udhalimu kuupeka mahali. Hakuna mantiki hiyo katika Uislamu. Imam Ali aendelea kujibu walipomwambia hayui siasa, shindwa na Muawiya, akajibu maneno haya akanena, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma Muawiya bi adha minni, Muawiya si mjanja kunishinda mimi. Unajua mara nyingine watu hushindwa kutofautisha baina ya mtu kuwa na dini na kuwa na ujanja.
Kuna watu ni wajanja na waweza kufanya mambo yakapindua mambo yakaenda namna atakao kwenda. Si kwamba hawajui ujanja wala hawajui khila, lakini kuna zipimo za kidini za washinda kufanya khila, na ikawa kuna mwingine hana zipimo za kidini kumpinga kufanya khila, ikaonekana hushinda, ikafahamika kwamba huyu ashindwao hayui siasa. La, masala si namna hiyo. Ndio utampata Ali bin Abi Talib akwambia, ikiwa ni kwa khila, lau tutataka kuteza mitezo, Muawiya haniwezi. Wallahi, ma Muawiya biadha minni, Muawiya si mjanja kunishinda mimi. Tukiamua kuteza karata za kisiasa tampiga knockout mimi. Tumefahamiana? Kwa sababu mimi nina ina, Muawiya hana ina. Sharti ufahamu kabla ya kuja kwenye pesa. Ali bin Abi Talib ni kijana ameyewa na Mtumi, Mtumi ni ibnu ami yake, amemuoa Fatima, amemzaa Hasan na Hussein. Hizi zote alikuwa ni karata ziko kwenye mkono wake, akiziingiza na pesa juu. Muawiya nafikiri simandia jamaa nena hata namba ya gari hataona. Lakini tatizo ni nini? Al-Imam Ali anena asema walakinahu yaghdiru wa yafjuru. Muawiya hachikukhini, hachikuruka. Tuweza kuandikia na mkataba sasa yao, tukiamka asubuhi akauruka 100%. Huyu ni mtu mimi siwezi kwenda mambo haya. Ali ibn Abi Talib atuambia siwezi. Muawiya yaghdiru wa yafjuru. Muawiya aliketi, angalia maneno ya Imam Ali yatekelezwa na sharia na historia. Waliketi na Imam Hassan wakaandika agreement. Imam Hassan akamwambia, mimi nimekuatia wewe ukhalifa, lakini tuandike agreement. Kukaandikwa agreement, sulhu ile. Katika ile agreement kifungu cha kwanza ni kwamba mimi nimekuatia wewe ukhalifa, yani Imam Hassan amwambia Muawiya, nimekuatia wewe ukhalifa mpaka ufe. Ukifa ukhalifa utarudi kwangu kama niko hai, kama siko hai utarudi kwa ndugu yangu al-Imam al-Hussein. Kifungu cha kwanza, na hutoruhusiwa kuupeka katika kwa mano. Kifungu cha pili, usiwaandame tena wafuasi wa Imam Ali kuwaua na kuwatesa. Kifungu cha tatu ni pato litakalokupatikana sehemu za Iraq litawatwa kwa Imam Hassan awahudumikie watu wa Iraq. Kwa pango vifungu tele. Sawa sawa, Imam Hassan akamwatia Muawiya ukhalifa. Akisha kutawadhishwa ukhalifa, khutba yake ya kwanza aloitoa alikipanda mimbari alinena yeye, aliwaambia watu, nyinyi mwafikiri mimi nimewapiga zita nyinyi kwa sababu hamuswali? Yani litusallu, yani nyinyi mko kwenye hesabu za kidini? Nyinyi mwafikiri qataltukum litusallu, au nimewapiga zita mimi litasumu, kwamba hamufungi mfunge, au litahuju? La, siko kwenye hesabu hizo, wala msibabaishwe na ile miswahafu niloinua Sifini kwenye mafumo na nini. Zile zilikuwa ni katika hizo alghaya tubarrirul wasila, ni briji tu za kufikia kwenye uongozi. Wa inna ma qataltukum liataamara alaikum, mimi nimewapiga zita, mimi ni watawali, nimewapiga zita nifikie hapa nilipofikia. Waqad a'tani Allahu dhalika, na Mwenyezi Mungu amenipa yale ninayoyataka. Sasa natangaza kila ahadi tulowekeana na Hasan ibn Ali, fatahta qadamaya hadhi, ziko chini ya maguu yangu, nimezikanyaga, hakuna sharti hata moja itatekelezwa. Ndio Imam Ali atuambia ma Muawiya bi adha minni, Muawiya sio mjanja kunishinda mimi, lakini tatizo langu Muawiya yaghdiru wa yafjuru, na mimi siwezi. Walaula karahiyatul ghadir, Imam Ali anatuambia lau mimi sichikukhini la kuntu min adha nnas, hakuna mtu angeliniweza ulimwenguni kwa mitezo hini ya kisiasa itezo hao. Walakin mimi tatizo langu ni hili, walakin kullu ghudratin fajara, kila khiana ndani ina ufujuri, ina fiski. Wa kullu fajaratin kafara, na ufajiri mwisho kupeka kwenye ukafiri. Walikulli ghadirin liwa, na kila khaini ana bendera, yu'rafu bihi yaumul qiyama, atayulikana nayo siku ya kiyama. Yani hisabu zangu mimi ni za kiyama, na hisabu hizi ndio zinazonifanya mimi nishindwe kuteza mitezo kama hii. Ayuha nnas, Imam Ali aendelea kunena, anambia enyi watu, innal wafaa tauamu sidq, kutekeleza ahadi ukitoa ni nduye mkweli. Leo sisi tusikia ahadi tele, alhamdulillah, kila pija udebe. Ndio walikuwa wakisoma kwenye gazeti sasa yao, kuna mmoja ambia watu wa Kibera katika wazobonzo ile katika taifa, waambia watu wa Kibera, mkinitagua mimi nitatia lami mpaka choni, mpaka zoni kutangia lami. Ainuka mwingine amjibu amwambia, mkinitaua mimi sio nitatia lami mpaka choni, mpaka mifereji yenu itakuwa hutoa lami. Sio hizi, sio lugha tuzisikiao yo. Ayuha nnas, innal wafaa tauamu sidqi, kutekeleza ahadi sio kuzinena. Kuzitekeleza zile ahadi unazozinena ndiyo sawa na mtu kuwa mkweli. Ule mtu amkuli wao mkweli na mrongo wa hapa. Wala a'lamu junna, mimi Ali ibn Abi Talib siyui kinga ya moto, sioni kinga ya moto bora kushinda ukweli. Auqa minhu, inaweza kumkinga mtu na moto wa Jahannam kama ukweli. Wama yaghdiru, vipi atakhini, vipi atahadaa man alima kaifa almarji, mtu ayuao kihakika kwamba kuna kufa, kuna na kufufuliwa, kuna na hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakwenda kuhesabiwa na kila neno na kila harufu. Mengine sisi tumeyasahau mengi Sheikh, mengi Sheikh tunayoyafanya, tunayoyanena, tukaona ni kitu simple tu, kuketi kuhadaa watu, kubambanya watu, kupeka watu hivi. Kesho utakapokupoa faili ndipo pale, waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa katika watu hawa wanena mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Tutakaonena kinani kitabu hiki, mali hadha alkitabi, kinani kitabu hiki, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuwa tatoto wala kubwa isipokuwa kimedhibiti. Wawajadu ma amilu, na watayapata yote wamezoyafanya, hadhira, yako mbele yao. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo imani yetu kama Waislamu, ndugu zangu, lolote tunalolifanya, neno lenye harufu mbili ukalinena, litarajie kwenye mizani yako, litarajie kwenye faili yako, litarajie linavyochangia ima kwenda peponi au kwenda motoni. Na hapa ndipo mahala sasa panapofanya Alimamu Ali anena, wa kaifa yaghdiru man alima kaifa almarji', vipi atakhini, vipi ataahidi ahadi za urongo mtu anayejua kwamba kesho kuna Mola wake atamuuliza. Ikiwa shabi haikuulizi, sababu hakuna musaala, huyo kukapandiwa majukwaa kukanenwa kukanenwa, kisha hakuketi vitini, baadaye mtu akaulizwa ulinena kadhaa ukanena kadhaa, lipi umetimiza? Mathalan tu nataka kutoa mfano na napenda munisikilize kwa mishipa baridi, siko kwenye kupiga debe la mtu yoyote mimi, tumefahamiana, niko kwenye kueleza mwelekeo wa Kiislamu. Waislamu muhula uliopita wa 2002 tulipiga debe la NAK na viongozi wa dini tukawaambia watu NAK NAK NAK, yani NAK tatu, bunge, rais, mbunge, konsela. Na tukaambiwa kwamba kuna memorandum, sio honkulo ile of understanding. Baada ya miezi mitatu Kibaki kuwa rais akaja ziara yake Pwani, watu wa kwanza alowaruka nani? Ni maimamu. Leo tumeambiwa tumeandika memorandum nyingine na ODM na Raila.
Wafuasi wa maimamu na wa Kiislamu kwanza wamekaa chini wakajadili ile iliyoandikwa Makayana ilikuwa nini na ilirukwa wapi na kwa nini ilirukwa, na mara hii tunataka kuandika nyingine, tutaziba vipi zitoto walokimbilia Makayana ili na hawa wasitukimbie? Allahu Akbar. Haya ni mambo watu watakajiulize. Lakini tabia yetu sisi huwa hatuangalii gari twendalo baada ya kuoneshwa gari tulopanda lina ila. Ndio tunao tabia hiyo, ambiwa gari lile limepasuka tairi, gari lile dereva hayui kupeka, gari lile dereva hashauri watu. Lakini pia hatuulizi na hilo gari tuyalo liko salama salimini, tairi zake ziko sawa, dereva wake uko sawa. Huwa hatu mpaka tugonge ukuta mara nyingine. Mimi nakariri, siko kwenye kumpigia debe Kibaki hapa, wala kwenye kumpigia debe Raila wala Kalonzo Musyoka. Niko kuambia Waislamu tutakwenda kwa mikakati gani. Inshallah twendeni tukaungane na Raila, tumpe voti Raila, lakini tujue tutakwenda wapi na tujue kwamba yanaonenwa kwenye majukwaa yaweza kurukwa, na pindi yakirukwa tumetegemea nini? Haya ni mambo yataka yatiwe akilini. Na ndio Alimamu Ali aendelea na khutba yake atuambia, walaqad asbahna. Subhana, Imam Ali wewe wazungumza karni ya kwanza, sisi watu wa karni ya 14 tuneneye. Imam Ali azungumza maneno haya baada ya miaka 30 40 kufa Mtumi. Sisi leo tulioko karne ya 14 tuneneye. Imam Ali anena walaqad asbahna fi zamanin, na leo tumefika kwenye zama qad ittakhadha aktharu ahlihi alghadru kisan, wengi wa watu wake wametukua ukhaini ndio mfuko, ndio chombo. Kisi ni chombo kama ile pepa bagi, kikapu tukuliacho bidhaa zako. Imekuwa ukhaini ndio chombo yeo cha kuzanya maslahi ya kisiasa. Huyu azungumza wakati wake, sisi tuzungumze nini? Anena walaqad asbahna fi zamanin qad ittakhadha aktharu ahlihi alghadru kisan wanasabahum. Na angalia sasa basi, ya kusikitisha zaidi si hayo, si kwamba kuna watu huishi kwa ukhaini, la, ya kusikitisha ni kwamba na wafuasi wingi huwafanya wale wajuao kukhini zaidi ndio viongozi mahodari. Subhanallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Asema wanasabahum ahlul jahli fihi ila husni alhila. Kisha ukaambiwa hawa ndio wanasiasa. Wewe ustadhi utaziweza siasa hizi? Nyinyi kaketeni majumbani kwenu muangalie vijana zenu na wake zenu, hamuyui siasa, hamuwezi mitezo hini. Subhanallah. Baada ya kuwa ukhaini, kisha umefanywa ukhaini ndio uhodari, na ukhaini ndio unaoweza kuongoza, sio uadilifu na uchaji Mungu. Haya ni maneno yazungumza al-Imam Ali, anena ma lahum qatalahumullah. Wanani hawa Mungu hawalani? Ni dunia gani hii mnaopekwa kwa misingi namna hii? Ma lahum qatalahumullah, si masala ya khila. Qad yara alhuwalu alqullabu wajha alhila, hata maboni ayua kuteza hila. Wata mimi Ali ibn Abi Talib, hata mtu mwenye maboni. Khila si mtezo mgumu, ni mtezo rahisi sana, ambao nyewe wewe mnataka kunena ayua khila nishinda mimi kwa siasa. Basi Imam Ali atuambia khila ni kazi rahisi sana, hata mtu maboni asoyaona mambo sawa, khila aweza kuziteza. Sikia Imam Ali vile anavyozungumza, asema qad yara alhuwalu alqullabu wajha alhila. Lakini tatizo haliko hapo. Tatizo sio kutoyua na kutoyua, tatizo wadunaha mani'un min amri llahi wa nahi. Tatizo liko Mungu asema nini? Mungu ameamrisha nini hapa? Mungu amekataza nini hapa? Hapa ndipo penye hisabu ambao hakuna hisabu hizi. Fayadauha, Huyu mwenye maboni huiona hila ile, lakini akaona Mwenyezi Mungu amwambia la, usifanye hilo, fayadauha, akaivata ra'ya aini, na yeye yuiona kwa ito lake, baada alqudrati alaiha, baada ya kuwa pia aweza kuifanya hila ile, wayantahizu fursataha, lakini akaja akaitumia nafasi ile. Wewe umeiona umeiata, akaitumia nafasi ile. Nani? Sio ayuwao sana, man la harijata lahu min ad-din, mtu ambaye kwamba hana ugwe, hana uzi, hana khatamu imezomziwia ya kidini, akaja akateza mtezo ule akafaulu. Haya ndiyo maneno anaotufundisha sisi al-Imamu Ali ibn Abi Talib. Na hapa ndio utaona, angaliani hichi kisa nitakachokitoa sasa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri sisi twajua kwamba Mtume aliandika sulhi na Makureshi wa Maka, kataba hizo mikataba tuandika sisi hiyo. Mtume alisign agreement na Makureshi. Agreement yenyewe ikijulikana katika sera ni Sulhul Hudaybiyah, pale mahala pakiitwa Hudaybiyah, alikwenda umra ikawa fujo. Sulhu ile sitaki kuieleza kwa urefu, nitaka hichi kifungu nikitakacho. Katika zifungu zake ilikuwa Suhail. Suhail ndo alikuwa akiongoza kundi la Makuresh kuandika ule mkataba. Suhail amwambia Mtumi, akisilimu kijana chetu, hawa walosilimu yamezie wakaya kwako, lakini kuanzia tukisaini mkataba, akisilimu kijana chetu kutoka Maka akaya kwako, lazima umregeshe. Sikizani sharuti zinazowekwa, lazima ufanye nini? Uturegeshe. Akiritadi mfuasi wako akia kwetu, sisi hatukurudishi. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Imam Ali andika, sawa, nimekubali hiyo sharti, kasainiwa sharti. Sitaki kujadili kwa nini Mtume alikubali sharti hii na nini na alikuwa alenga wapi. Taban, mkataba huu ulimpa tabu sana Mtume kwa wafuasi wake, kwa sababu mkataba huu ulikuwa una malengo ya mbali, si ya karibu. Na wale ambao walikuwa hawaoni zaidi ya pua yao walikuwa washindwa kufahamu mkataba ule. Mpaka katika tarikhi tunaona Mtume siku ile alishikwa mashati na baadhi ya wafuasi, alishikwa mashati akaambiwa, lima, kwa nini wewe watupa udhalilifu sampulini? Kwa nini unaenda kusaini agreement za kidhalilifu namna hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hamwezi kufahamu, mtakuja kufahamu kwa nini mimi nisaini agreement hii. Sasa Suhaili akaondoka na mkataba wake. Muda si muda, kuna bwana mmoja huwa mkuli wa Aba Jundul akasilimu, akakimbia Maka. Baada ya kusilimu akaya wapi? Madina. Jamaa akazipata habari, wakatuma tume, wakamwambia Rasulullah, tumeandika mkataba, asilimu utafanya nini? Tumregesha huko. Na maana kuregeshwa kule ndio nini? Ndio kulambati huyo, ndio kuadhibiwa mpaka artadi, ndio maana kuregeshwa Maka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Waislamu, mregesheni, kwa sababu sisi tukiahidi ufanya nini? Kutekeleza. Ndio hii maadili ya hukumu siasa yetu. Huyu ameshikwa, hutolewa Madina ndio kupekwa Maka, akawa hunadi ya ma'shara almuslimin, Waislamu, mimi hurudishwa kwenye nyumba ya ukafiri ndio kuadhibiwa, mbele ya mato yenu na nyute uniangalia tu. Uraddu ila almushrikina yaftinunani fi dini, watarajia nini? Kama sisi yo Waislamu twenye ghera tungelikuwa sote tumesimama dhidi ya mtume pengine na kuonesha ule Uislamu unu, Uislamu kunyanya sana unu. Sikiza mtume amjibu, amwambia ya Aba Jundul, Aba Jundul, ihtasib, hiyo ndio jihadi yako, hilo utakalokulifanya ukitii amri yangu ndio pepo yako iko hapo. Ihtasib, Tarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha ja'ilun laka wa liman ma'aka minal mustad'afina farajan wa makhraja. Mimi nakuhakikishia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia wewe na wanyonge walioko kama wewe, atakupa faraji na matokeo ya kutoka kwenye dhiki hizo. Inna, hakika yetu sisi, qad aqadna, tumeandika, tumesain, bainana, baina yetu sisi, wa baina alqaum, na baina ya Makureishi, aqdan wa sulhan, siwezi kuikiuka. Tumeandika mkataba, tumesain. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisha kusaini mahala arudi nyuma. Silimu wewe na wasilimu milioni 1 na wasilimu 100,000, lakini ni multazim, kamana na agreement hairukwi katika Uislamu. Wa inna la naghdiru bihim, si hatuwezi kukhini, rudi utoka hapo, na atakayekuya atarudishwa. Haya ndio maadili ya nini? Ya Kiislamu. Lakini sasa hapa kungelikuwa matawili, lakini jamaa huyu imesilimu, kisha huyu anazile kina makafiri, mkataba wao kwani una maana gani? Sisi lugha zetu za leo, wala utasikia wengine mtu amkuketea barua, mimi bwana ufanya kazi pale jamani kafiri, na nimeona niko na ndia ya kumpiga yao kama 50,000 ustadhi, uona yeye na kafiri ule. La, masala yaende namna hiyo Sheikh. Masala yaende namna hiyo Sheikh. Hii dini yetu ni dini ya maadili Sheikh. Wala dini yetu si dini kwamba ukiwa Muislamu ndio basi, ukitoka Muislamu basi una uhuru kufanya utakalo. La Sheikh. Ziko lugha hizi mara nyingi sisi mashekhe hupata asila kama hizi. Tusikia jamaa mimi hufanya kazi na ile shirika, au jamaa kwamba kuna nzungu pale katika kulipa amesahau kama shilingi 10,000, na ni nzungu huyu ustadhi, uone yeye nini nzungu Sheikh? Yeye ni nzungu, yeye ni kafiri, wewe ni nani? Wewe ni nani? Muislamu. Dini yako ni nini? Uislamu. Maadili yako hukubali kujepa wewe. Usimwangalie yeye, jiangalie wewe. Hichi kitendo unachokifanya wahalalisha kwa mlango gani pesa zile wewe? Akhlaqi zako za kukubalia? Hivi ndivyo tunavyokwenda kama Waislamu Sheikh. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyokuwa, kwa ajili ya maadili akaweza kuifaulisha dola ya Kiislamu. Na ndio nataka kuambia kitu kimoja. Leo mara nyingi sisi tunazungumza qualification. Sijui jamaa akwambia nataka mbunge graduate, sijui nataka qualification. Wengine wazungumza kwamba angalia ni baro utakata kuona kina Nyango Nyongo kina nani. Lakini jamaa, mumejiuliza mbunge mwenye maadili? Certificate ni certificate yake, ni karatasi alionalo yeye, litamfaa wakati atakapokuwa watafuta kazi. Na certificate min al-asaf, kama nilivyozungumza jana, zile zituo za education, zituo za kuwalea hawa watu, kuwafundisha elimu na maadili, kwa sababu Mtume amekuja kufundisha vitu haziepukiki hizi, wayuallimuhumul kitaba wal hikma wayuzakkihim wayuallimuhumul kitaba. Lazima kuwe na tazkia, kuwe na taalim. Zituo ni hizi. Asomao makoleji na university akaweza kutoka salama salimini, hoya faa apewe certificate ya dini kwa ule uchafu ulioko ndani, kwa yale mazingira yaliyoko ndani. Kabla hamjaangalia karatasi ya mtakao kumfuata nyuma, angaliani maadili yake, angaliani tarikhi yake. Leo wazungu watushinda kwenye mambo haya Sheikh. Hao tutataka kuhalalishia kuwajepea. Yo ulizani utasikia Obama, Obama. Obama yuaja Amerika. Ghafla amezuka Obama. Utakuwa wauliza huzuka kama wetu? Manake kwetu waweza kuketi wewe kura bado miezi 6 pa ukasikia pa kwanza kuulizana nani huyu? Babake nani? Amezaliwa na nani? Uanze kuelezewa kwa urefu. Lakini wazungu wa Amerika mpaka walipompiga tochi Obama, msome background yake. Tangu kwenye alipokuwa akisoma university alikuwa na harakati gani? Shekhe, kuna watu wamefeli katika mambo madogo ya maisha yao. Sisi yao wamezuka tunataka kumpa nini? Uongozi. Kuna watu wamefeli kumanage family zao, bas vipi ataweza kumanage Community. Kuna watu wameshindwa, pengine wakipoa chama cha mpira tu kukiendesha wameshindwa. Vipi ataweza kuendesha konsela? Twenda wapi sisi? Si certificate, si sura, si ina. Someni mtu khalfia yake, mmeinukia naye. Angalia Najashi, wakati umenibana. Najashi alipokuwa ataka kumwamini mtumi, aliwauliza wale wajumbe wa mtumi walokwenda, hebu nielezeeni mtumi wenu. Natamani wengi wenu mwemwaiwa kusoma Kiarabu murudi kuisoma khutba aliyoitoa Jaafar ibni Abi Talib Habasha, Ethiopia, mbele ya Najashi, akimweleza mtumi kutoka mtoto tulivyoishi naye, tabia zake, alivyokuwa mpaka aliposikilia miaka 40 ndio akatangaza utumi, tuliuwa tu ni mkweli, hataki dalili nyingine, vile tulivyoishi naye tu. Sasa ya background ya mtu ni muhimu, anavyoishi mtu na marafiki zake, anavyoishi mtu katika nyumba yake, anavyoishi mtu katika mambo kadha wa kadha, yatosha kukuonesha wewe huyu ni kiongozi au si kiongozi. Wakati umenisonga, lakini natumai nimeieleza kwa urefu hii ishu ya maadili, na sitaki kwenda mbio zitu hizi, nataka kuzifafanua uzuri, na sitaki tuzungumzie dola ya Kiislamu kama tulioko Irani, kwa sababu mara nyingine lazima niziteremshe zitu kwenye matatizo yetu ili tujue tunapokwenda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutuafikia. Kuna maswali mingi yamekuya, lakini nitayajibu kesho, kwa sababu sharti niketi niyasome kwa umakini, sina nafasi, nitaambia muningoje nisome karatasi ndefu, itanichelewesha. Kesho nitayajibu maswali kama haya. Mimi nataka kabla sijaomba dua ya mwisho na kumpa Ustadh Said atuhatimishie, nataka kutanabaisha kitu kimoja. Kuna kuuliza suala mtu ataka kujua, kuna kuuliza swali mtu ataka kujaribu, huyu anenao ayua. Kuna na kuuliza swali ataka kuwajaribu au kuwagonganisha mashehe wanenao. Ziko sampuli hizi tatu za kuuliza maswali. Tunaweza kuuliza swali kweli ana tatizo la kifikihi ama la kinini ataka kujua. Mtu akaka kuuliza swali singine ataka kuangalia ayua. Kuna mtu akakuuliza swali kama leo nimepata swali na hakika limepekwa kila msikiti utoao darasa. Na pengine kisha ukataka kusikizwa Idarusi atajibu nini, na msikiti wa Riyadh utajibu nini, na msikiti wa Pwani utajibu nini, na msikiti wa kadhaa, kisha yawe ndio toki ya muini. Kwa hivyo maswali haya sijibu mimi na siyui. Afadhali nitoke kuwa siyui kuliko niingie kwenye mizozo. Kiwa wataka kujua masala ya kifikihi, uliza. Umeuliza kwa shekhe mmoja amekujibu ndivyo hivyo, tumefahamiana. Na ikiwa wewe wataka kujua mathalan masuni wasemaje, umepeka swali lako umeliuliza kwa masuni wamekujibu ndivyo wasemaje. Wataka kujua mashia usemaje, ndio ulize, lakini usitupe chambo mahali kisha ukatuvuta tukaja tukaingia ikawa mazungumzo ya mui. Kwa hivyo pia nitatagua maswali ya kuyajibu kwa namna nitakavyokuyaelewa. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.